Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunastuana, tunapigana starter ya baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na vikiwa vinahusisha macelebrity wakubwa sana kutokea kipande cha hapa 255, lakini hili leo limeweza kuibuka kutokea kipande cha South Africa pale, moja kati ya familia ya huyu celebrity ambaye anatokea 255 hapa ipo na huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwa na impact kubwa sana katika engo ya music since way back, amekuwa akifanya hivyo, lakini yupo katika upande fulani hivi wa kimahusiano na wengi wamekuwa wakimuonesha dhahiri shahiri kwa jinsi gani ambapo amekuwa akielevate pia katika engo hiyo, kwa sababu right now tumemsikia dhahiri shahiri kwamba yuko na mapenzi mazito sana ambayo anayapata kutoka kwenye visiwa vya Zanzibar, kwenye marashi ya karafuu kule ambako huko bwana tunamzungumzia kwa mtoto Zuchu ambaye huyu bwana ana chuchu saa sita, ambaye of course amekuwa ni naweza nikasema ni dawa ya Diamond Platnumz kuweza kumtuliza pindi ambapo anakuwa katika bad mood na vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimeweza kuibuka na kuwa changamoto kubwa sana ni kwamba Diamond Platnumz kipindi cha way back amefanikiwa kuweza kudate na wanawake tofauti tofauti na kuwapa pia naweza nikasema kujenga nao familia kwa kuweza kupata watoto na vitu kama hizo. So hawa ni wazazi wenza, tukianza kwa Tanashadona na mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, lakini pia kwa Zari the Boss Lady ambaye huyu ndo amekuwa gumzo siku ya leo, ana mtoto pia, ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan. So kipande cha South Africa bwana kumeweza kuchafuka sana kwa sababu baada ya ugomvi mkubwa ambao umeweza kutokea kati ya Zari the Boss Lady na mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib bwana, ni kama vile kuna amani fulani ambayo imeweza kutoweka in some point. So kuna namna ambayo wanaishi, lakini obvious kama Zari the Boss Lady anadhihirika dhahiri shahiri kwamba bado hajawa comfortable na vitu kama hivyo, kwa sababu hakutarajia kwamba mpenzi wake Shakib anaweza kaondoka katika nyakati kama hizi, na sababu kubwa ikawepo labda kuwepo kwa Diamond Platnumz pale kwenye siku ya birthday ya mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah. So hii imeweza kumwachia maswali mengi sana, lakini ule ujumbe ambao aliweza kusema ya kwamba Shakib bwana ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akijisahau sana, ya kwamba hajui kwamba yeye ndiye ambaye ana control familia, anaelisha familia, anafanya kila kitu kwenye familia yake, kwa sababu yeye amekuwa contribute chochote kwa familia yake, kwa hiyo ni kama vile anamlea na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course kiliweza kumkasirisha sana Shakib na kuweza kujikuta kwamba hajapendezwa na hayo maneno ambayo yapo kwa upande wa Zari the Boss Lady ambayo aliweza kuyaongea, na mwisho siku ndio ambayo ameweza ku rise up ugomvi mzito sana. Lakini Zari hawezi kuishia hapo, kwa sababu ameweza kueleza hisia zake kubwa sana kwa baby daddy wake ambaye huyu ni Diamond Platnumz ambaye amempatia watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, kwamba amekuwa akimu appreciate na kumpenda sana kutokana na kwamba kwanza ni baba bora. Ukiachana kwamba ni baba bora, ni mtu ambaye anajitoa sana kwa familia yake, nikimaanisha kwamba tumeweza kuona ametoka Tanzania kwenda South Africa kwa ajili ya tu ya birthday ya mtoto wake. So hicho ni kitu kikubwa sana na kinaonyesha ni mtu ambaye ana care sana familia yake kwa ukubwa. Lakini pia hata Zuchu anaweza kudeclare siku ya Father's Day kwamba Diamond Platnumz ni baba bora sana, na yeye anatamani pia kuweza kupata watoto naye, lakini pia kuweza kuolewa kabisa, kuwa ni mke halali kabisa. That's why amekuwa akijichunga sana kuweza kuhusishwa na mahusiano ya kimapenzi na watu wengine na vitu kama hizo. So jambo ambalo limeweza kuja kuibuka ni jambo ambalo ameweza kulifanya Zari the Boss Lady. Kumbuka yupo kwenye season ya kwamba yuko single, lakini amekuwa akimwadmire pia baby daddy wake ambaye ni Diamond Platnumz, na hii ni kutokana na mafanikio makubwa pia ambayo yuko nayo katika career ya music. Tunaona makolabo ya international ambayo ni makubwa anayofanya kama na Jason Derulo, lakini pia mtu kama Chris Brown anacheza nyimbo yake, mtu kama Paul Pogba anakuwa na link up na vitu kama hivyo. So hivyo vyote vinazidi kuonesha ukuaji wake ulivyo mkubwa sana kwa upande wa music na kitu anachokifanya. So hichi imezidi kumvutia pia na kuwa ni chachu pia kwa Zari the Boss Lady kujikuta kwamba ana wish kutaka kurudiana naye na vitu kama hizo. So namna ya kurudiana naye hichi alichokifanya ndicho ambacho kimeweza kuleta gumzo kiasi kwamba cha kuweza kumvuruga sana hata Zuchu kuweza kujikuta kwamba hajapendezwa nacho, kwa sababu hakutarajia kwamba anaweza kutumia means kama hii kutaka kuattack penzi ambalo Zuchu amekuwa akilipigania kwa kipindi cha muda mrefu. Kumbuka kwamba tokea Zuchu apate chance ya kuwa na Diamond Platnumz, basi amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanakuwa in front kabisa, wanakuwa mbele kuweza kuhakikisha hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingilia penzi hili, kwa sababu anajua kabisa Diamond Platnumz anapozidi kuwa mkubwa zaidi, basi kuna idadi kubwa ya wanawake ambao wanakuwa na wish kutaka kuingia naye katika uhusiano wa kimapenzi. So hii issue inazidi kumfanya pia ajikute kwamba anapigana kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuhakikisha hakuna mtu yoyote ambaye anaweza karibu mahusiano yake na kile kitu ambacho amekuwa kikitegemea kuweza kukipata kwa Diamond Platnumz hivi karibuni, especially kupata watoto, lakini pia anakuja kuolewa na Diamond Platnumz.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau ku comment, ku like na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So vivyo hivyo hivi vitu vimezidi kuwa ni viral sana na vimezidi kwenda kwa speed ambayo naweza nikasema ni ya SGR, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Zari the Boss Lady ni kama vile anatafuta means ya kutaka ku apologize kwa kiasi kikubwa sana kwa Diamond Platnumz, kutokana kwamba anaona mambo ambayo yapo hapa katikati yanazidi kuendelea kati ya hawa watu wawili ni kama vile anazidi kupamba moto kwa kiasi kikubwa sana kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu so many times tumekuwa tukiwaona wakilink up na wakifanya vitu ambavyo ni extraordinary vya kuonyesha dhahiri shahiri wako katika huba zito na mahaba mazito, na hatujaweza kusikia ugomvi wao kwa kipindi cha muda mrefu. Hiyo inamaanisha kwamba right now bwana wamekuwa wakilink up na kujua nini cha kuweza cha kufanya, naweza nikasema nini ambacho of course kinaweza kikaa kina satisfy mahusiano yao na wakaweza kuishi kwa kipindi cha muda mrefu sana sana sana. So kwa Zari the Boss Lady ni kama vile ametafuta njia ya kutaka kupita kwa kuweza kumsema sana Zuchu kwamba hata kwa siku moja hawezi kuja kuolewa na Diamond Platnumz, kwa sababu hata yeye mwenyewe bwana ameweza kuwa ni moja kati ya watu ambao wamehusishwa katika uhusiano na Diamond Platnumz na ameweza kukaa naye kwa kipindi cha muda mrefu na kuweza kumpatia watoto wawili ambao amekuwa akiwapenda sana ambao ni Tiffah na Nillan, lakini katika swala la kuolewa na Diamond Platnumz hilo limekuwa ni swala gumu sana na bado haijaweza kulifanikisha mpaka hii leo. So hii imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wake. So anahisi kabisa dhahiri shahiri hata kwa Zuchu ni kipindi tu cha kuweza kuvimba kwamba yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, kuendelea kupata startups ambazo ni kubwa sana, watu kuendelea kumwangalia katika level ya juu, kwa sababu kadri ambavyo Diamond Platnumz anakuwa pia hata wanakuwa wanafuatilia kwamba ni yuko kwenye mahusiano na nani na vitu kama hivyo, so ana engage pia cloud kubwa ya watu. Lakini changamoto ni kuja kwenye kuolewa hapa, ambapo of course ni moja kati ya ndoto kubwa sana ya Zuchu ambayo yuko nayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.